Habari ambayo ilikuwa kubwa kwa mwezi huu wa tatu, wa pili na hata wa kwanza mwanzoni ilikuwa ni kapu la zawadi, na leo ndio kilele chake. Lakini pembezoni mwangu hapa niko na mudiru mmoja wa watu ambao nawaona kwenye harakati nyingi sana za dini, haijalishi ni nani ambaye anafanya, lakini huyu bwana utamkuta katika eneo hilo. Nataka nijue nini ambacho huwa kinamsukuma kila inapotokea event kama hizi, haijalishi ni Baitul Halali, haijalishi ni Mtasha Crew wenyewe, haijalishi sijui ni mazao ya nini, lazima umkute mstari wa mbele. Bwana, salamu alaykum.
Lakini nipende kukujuza kitu kimoja kama ilivyo ada, na ule utaratibu ambao tumeshazoea kutoka
Alhamdulillah, leo ni kilele cha kapu la zawadi.
kapu la Zawadi.
Nini kapu la zawadi kwa ambaye anatutazama kwa mara ya kwanza hivi sasa?
Tumerudisha fadhila, lakini tupo kwa ajili ya kudonate kwa ajili ya ndugu zetu watoto yatima, lakini tupo hapa kwa ajili ya kurudisha fadhila ya ndugu zetu maustadhi ambao wanaishi katika mazingira ambayo magumu kabisa, wale ambao wanaishi katika mazingira magumu pia na mazingira.
Kapu la zawadi ni kapu ambalo linarudisha fadhila sawa kwa watoto yatima, umeona hiyo, kwa ya vitu mbalimbali, maana tunarudisha hisani umeona, kwa mayatima.
Kwa hiyo tutakuwa tuko hapa, lakini kama ilivyo utaratibu ndani ya vitu vya halali, lazima tutapata burudani pia ya halali.
Okay, kwa siku ya leo nini tukitaraji kukipata?
Tuko nao wasanii mbalimbali wakitokea hapa Tanzania, katika mazingira hii ya Dar es Salaam, lakini hii ni mambo ya kupendeza ndugu zetu kwa ajili za zaidi maombi tutakaofika pale.
Umesema kwamba mnarudisha fadhila kwa watoto yatima na watu ambao hawajiwezi. Kuna watu makusudi ambao mlikuwa mmewalenga kwenda kuwapatia hivyo vitu, au kuna kikundi au yeyote tu ambaye yeye ni yatima basi atapata hicho.
Dar es Salaam tupo ndani Zanzibar, tupo ndani kwa ajili
Mchanganuo ukoje?
Mchanganuo nafikiri utaratibu hiyo yeye ndio alishaweka ashaweka vizuri, na utaratibu wote anao yeye namna ya kuwagawia hawa watu ambao hatuna uwezo wa kuwagawia mayatima wote, umeona hiyo, lakini kwa wale ambao Allah atakapokuwa amewafikisha basi inshallah tutawapatia.
ya kutoa hapo tutaratibu wetu anapanga ili mambo yatakwenda vizuri.
Unajifunza nini katika matukio kama haya ambayo wenzetu wanafanya wanarudisha, lakini Mtasha Crew bado na yenyewe inakuja, lakini kupitia matamasha kama haya unahudhuria sana vikao kama hivi, kuna nini unajifunza ambacho sasa nyinyi mnakichukua kama wanamtasha iwe ni somo kwenu na nyinyi siku za usoni tuje tuone vitu kama hivi au zaidi ya hivi?
Sisi tuna kwa sababu tuko katika masuala ya kheri, na sisi tunajifunza kutokana na wenzetu ambao walishakuwa wa muda mrefu katika tasnia hii, na kwa sababu tuko pamoja nao, yani kwa maana hata hapo unavyoona leo Baitul Halal Kapu la Zawadi pia Mtasha Crew wapo ndani, umeona hiyo, wapo ndani, na kwa uwezo wa Allah wanaweza wakaperform pia, na bahati nzuri tunaendelea kushirikiana moja kwa moja na kwa muda mrefu katika masuala ya khairati, si hapa tu, yani popote pale umeona utakaponiona katika masuala ya kheri tunakuwa pamoja.
Vikundi vingi sana na kuona ambavyo unahudhuria katika majambo yao. Mimi nataka neno moja kwa waandaji wa Baitul Halali, waandaji wa kapu la zawadi.
Neno moja kivipi yani?
Yaani nini ambacho unawaambia au kuwaasa juu ya hivi vitu ambavyo wanavifanya? Japo na wewe ni miongoni mwa wale waasisi, lakini kuna watu ambao wamesimama kama ndio kioo, yani kama ukizungumzia Baitul Halali, maana kuna watu ambao moja kwa moja taswira inakwenda kwao. Waandaji vitu kama hivi, usia wako kwao.
Usia wangu kwao kwamba, yani usia wangu mimi kwa wao kwamba wazidi kujitolea, umeona, kwa hali na mali, kwa sababu haya mambo ni masala, umeona, ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo pale pindi umeona, yani kifupi mioyo yao isivunjike, umeona hiyo, kwa sababu huwezi kupata hapa na hapa tu fursa ukapata mafanikio. Yani kifupi, yani wasikate tamaa, wajitahidi kupiga hatua, umeona, kupambana kwa hali na mali, umeona hiyo, ili tuweze kufika mbali.
Huyo ni Mudiru, moja ya watu ambao wanafanikisha majambo haya kwa kiwango kikubwa sana. Mimi naitwa Marisabu, nyuma ya kamera ni Bi Khadija. Leo ndio kilele cha kapu la zawadi. Mengi mazuri utaendelea kuyapata hapa. Naamini imani yako kwetu ndio ambayo itakusababisha pia upate kile ambacho unastahili kukipata. Asante kwa kuniamini.